Moja ya wachambuzi mahili kweli kweli nchini Tanzania, Nicholas, tuzungumze mawili matatu katika mchezo wa kirafiki Kilimanjaro Stars lakini pia Zanzibar Heroes. Nico, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko.
Bwana, tumemshuhudia Juma Mgunda anasema kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu kiukweli, Zanzibar Heroes lakini pia Kilimanjaro Stars. Kwa upande wako kama mchambuzi, unauzungumziaje mchezo huu? Utakuwa ni wa namna gani?
Yes, naungana na Juma Mgunda, ameongea kitu ambacho kipo sahihi kabisa. Hii kwangu mimi ni miongoni mwa mechi kubwa sana, miongoni mwa mechi ambayo itakuwa na taswira mbili. Cha kwanza kabisa ni mechi ya ufunguzi ya huu uwanja wa kisasa wa Amani Abeid Karume. Ni miongoni mwa viwanja ambavyo vimefanyiwa marekebisho makubwa sana, miongoni mwa viwanja ambavyo vitakuja sana kuisaidia Tanzania kiujumla katika michuano mbalimbali. Huko mbeleni hatujui, tunaweza tukaja kupata fursa ya kuanzisha ya kuwa waanzilishi au ya kuhosti hii michuano ya AFCON. Kwa hiyo kwa maandalizi ya uwanja huu ni wapongeze shirikisho la mpira wa Zanzibar pamoja na shirikisho la mpira wa Tanzania pamoja na serikali zote mbili, serikali ya Zanzibar na Tanzania, kwa kuungana kufanya marekebisho ya uwanja huu. Hii mechi sura yake ya pili ni maandalizi. Hizi timu zote mbili ukiziunganisha, Zanzibar Heroes pamoja na Kilimanjaro Stars, ndio unaipata timu ya Taifa Stars. I mean kwamba kuelekea katika hii michuano ya AFCON msimu huu 2024, haya ni moja ya maandalizi ya kuelekea katika michuano hiyo. Ni mechi kubwa sana. Ukubwa wa mechi hii unatokana na aina ya wachezaji. Hawa wachezaji wa Zanzibar Heroes pamoja na wachezaji wa Kilimanjaro Stars ni wachezaji ambao wanakutana katika hivi vilabu vikubwa vya Tanzania. I mean Simba Sports Club, I mean Yanga, Azam pamoja na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kutokana na mwingiliano wa wachezaji hawa, kutokana na hawa wachezaji kujuana, hawana ushamba, wanakutana katika klabu, wanakutana timu ya taifa, wanakutana katika maeneo yao mawili ya Kilimanjaro Stars pamoja na Zanzibar Heroes. Kwa mantiki hiyo, hii mechi itakwenda kuwa na mechi ya ushindani, itakwenda kuwa na mechi yenye nguvu sana, kwa sababu kila mtu anataka kuitetea jezi yake. Zanzibar Heroes watataka kuitetea jezi ya Zanzibar Heroes, vijana wa Kilimanjaro watataka kuitetea jezi ya Kilimanjaro.
Uwepo wa Faisal Salum katika kikosi cha Zanzibar Heroes lakini pia Mudathir Yahya ambao tumezoea kuona kwenye timu ya taifa ya Tanzania, kuna kitu ambacho Kilimanjaro Stars wanatakiwa kuwa makini sana kwa sababu wanawajua vizuri wachezaji wamecheza nao katika timu ya taifa ya timu ya taifa ya Tanzania.
Yes, kuna advantage kubwa sana kwa hawa vijana wa Zanzibar Heroes kutokana na hawa vijana wawili sio tu kuwa katika hivi vilabu vikubwa, bali ni wachezaji ambao ni tegemezi. Huyu Faisal Salum Toto anapokuwa yupo timamu kimwili na kiakili, anaenda kuanza first 11 ya timu yoyote Tanzania. Anaenda kuanza first 11 Yanga, anaenda kuanza first 11 Simba, anaenda kuanza first 11 Taifa Stars. Huyu Mudathir Yahya the same tumeona. Mwalimu Miguel Gamondi katika mipango yake yote kwenye mechi yake yote, miongoni mwa wachezaji ambao ndo silaha yake namba moja ni huyu Mudathir Yahya. Amekuwa na mpafu ya mbwa, amekuwa na spidi, anajua kukaba, ni mchezaji ambaye kiujumla tunaweza tukasema ana B zote tatu. B tatu za mchezaji inabidi ana ball control au ana ball balance au ina ball speed. Hii vitu vyote Mudathir amepewa. Kwa hiyo kwa hawa vijana wawili naamini ndio watakwenda kuwa manaoza ya wenzao huko katika timu ya Zanzibar. Ni vijana ambao watawasaidia sana, watawapa mbinu, kwa sababu hizi mbinu ambazo wanazipata akiwa Taifa Stars, wanazipata akiwa huku Simba, Yanga na Azam, ni miongoni mwa mbinu ambazo watazipeleka kwenye timu ya Zanzibar Heroes kuelekea katika mpambano huu utaopigwa leo saa 2 usiku.
Kikosi cha Kilimanjaro Stars wanatakiwa kuwa makini na wachezaji gani? Ukiachana na Faisal Salum lakini pia Mudathir Yahya, kuna wachezaji wengine wote ambao unawajua, lakini pia kikosi ambacho kinakwenda kuanza leo Kilimanjaro Stars dhidi ya Zanzibar Heroes, goalkeeper pale Aishi Manula, lakini pia kuna goalkeeper mmoja kutokea Sweden kama unamjua, lakini pia kuna Beno Kakolanya kutokea Singida Fountain Gate. Kikosi cha Kilimanjaro Stars unadhani kitakuwaje kwa siku ya leo?
Kwanza ni kujibu swali lako, miongoni mwa wachezaji ambao inabidi Kilimanjaro Stars iwe nao makini ni beki ambao wapo katika timu ya Zanzibar Heroes. Unajua hawa Zanzibari wamejaliwa wachezaji wagumu, wamejaliwa wachezaji shupavu. Miongoni mwa beki bora sana katika ligi yetu ya Tanzania au Tanzania kiujumla ni huyu kijana Baka. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, ni beki mkatili, ni beki ambaye mipira yoyote anazuia. Kwani viwani anazuia, mipira ya juu anazuia, mipira ya chini anazuia. Kwa hiyo kwa safu ya ushambuliaji ya Kilimanjaro Stars, miongoni mwa vitu ambavyo inabidi wawe navyo makini ni kuivuka ile safu ya ulinzi ya Zanzibar Heroes. Kwa hiyo huyu kijana ataenda sana kuwasaidia Zanzibar Heroes, ukizingatia katika hii timu ya Taifa Stars anacheza akiwa ndani ya Yanga, yeye ndio tegemezi. Kwa hiyo huyu mtu vijana wa Kilimanjaro Stars Inabidi wawe nao makini. Tukirudi kwenye swala la pili, timu ya Kilimanjaro Stars sidhani kama itakuwa na mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia golini wameitwa magolikipa watatu, ila kwangu mimi miongoni mwa magolikipa ambao anaweza kaenda kuanza katika hii mechi ya leo ni Beno Kakolanya. Beno Kakolanya amekuwa na mwendelezo mzuri sana akiwa Singida Big Fountain. Ni mchezaji ambaye anapata sana nafasi, ni mchezaji ambaye anapambania sana timu yake, ni golikipa ambaye ameonesha ubora mkubwa sana katika ligi kuu yetu Tanzania bara. Ukizingatia kashacheza katika vilabu vikubwa, ana uzoefu. Amecheza Yanga, amecheza Simba Sports Club na sasa hivi yupo Singida Big Fountain. Taifa Stars beki namba 2 ataka Israel Mwenda, japokuwa hajapata nafasi kwa muda mrefu ndani ya Simba Sports Club, lakini miongoni mwa mabeki ambao wana utulivu, wanajua kutumia nafasi, wanajua kushambulia na kukaba kwa wakati huo huo ni huyu Israel Mwenda. Makuzi yake amepata katika klabu ya KMC, alivyotoka KMC amekuja Simba Sports Club, lakini wakati yupo KMC amekuwa akicheza kwa muda mrefu, amekuwa akipata nafasi ya kucheza hata hapa Simba Sports Club kuna baadhi ya mechi amekuwa akipata nafasi. Kwangu mimi ataenda kuanza. Beki wa tatu, namba 3 ataka Shabalala. No doubt kuhusu kiwango cha Shabalala, kila uwezo wake. Ni mchezaji ambaye ametumika katika misimu 10 karibiani, kiwango chake kipo vile vile. Tokea amepandishwa kutoka timu ya vijana Simba Sports Club hadi anakuwa hadi sasa hivi ni kapteni msaidizi, ukiachana na John Bocco, kapteni anayefuata ni Shabalala, ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kuanza. Katikati pale kwenye mfumo wa 4-2-3-1 atakaa Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakuna asiyejua uwezo wa watu kuanzia timu ya Taifa Stars, kuanzia pale Yanga. Ni wachezaji ambao wamekuwa wakitumika, washacheza katika mechi nyingi kubwa, washacheza katika michuano mingi mbalimbali. Ukizingatia msimu uliopita Yanga ilifika fainali klabu katika kombe la shirikisho, walicheza na US Alger, wanafungwa goli 2-1 katika ardhi ya Tanzania, wanaenda kushinda goli 1 ugenini. Hawa vijana wote wawili Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job walitumika katika hizi mechi. Kwa hiyo experience yao ni kubwa sana. Pale katikati atacheza Yusuf Kagoma pamoja na Sospeter Bajana. Unajua hawa watu waga tuwaongelee kwa sababu hawapo katika hizi timu ambazo zinaimbwa. Lakini miongoni mwa viungo ambao wanafanya kazi nzuri sana katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Sospeter Bajana. Hadi sasa hivi kwa kumbukumbu zangu kama zinaniambia ziko sawa, ana goli 5 kwenye ligi kuu yetu. Anafunga kila kukicha, ana assist, anakaba. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu. Ndio maana alisi kiungo mkabaji. Ilipo hatari amefika, kwenye kushambulia amefika, anaisaidia timu katika kila kitu. Huyu Sospeter Bajana anaungana na kiungo pacha wake Yusuf Kagoma. Naye haimbwi tu kwa sababu hayupo katika hizi timu kubwa, lakini miongoni mwa viungo wakabaji wanaofanya kazi kubwa sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni Yusuf Kagoma. Pale Singida Big Fountain kuna changamoto kubwa ya namba, lakini wachezaji wote wanaoletwa hakuna mchezaji ambaye anamweka benchi huu kijana Yusuf Kagoma. Watu watatu juu anaweza kaanza Laza Kichasambi, huyu bwana mdogo ambaye yuko Mtibwa Sugar, anapambana sana na hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi za kuhusishwa kuja Simba Sports Club. Anapambana, anafunga, ana assist, ni mchezaji ambaye ana mwendelezo mzuri sana. Ubavu wa kulia nitampa Kibu Denis, miongoni mwa wachezaji ambao ni lulu sasa hivi ndani ya Simba ni Kibu Denis. Ana kila kitu, anafunga, ana assist, anakaba, na kwenye modern football makocha wengi sana wanapenda kuwa na mastreka ambao wanajua kupress, na miongoni mwa mastreka ambao wanakufanya pressing hali ya juu ni huyu Kibu Denis. Ana kila kitu, ana nguvu, anashambulia. Pale katikati atakaa bwana mdogo Abdul Suleiman Sopu. Huyu mtu hakuna sehemu jua. Cheche zake tokea Coastal Union kashawazibu sana Yanga. Tunakumbuka magoli yake aliyofunga hat-trick katika kombe la FA. Ni mchezaji ambaye ana mwendelezo mzuri sana. Yuko Azam Sports Club, anapambania namba, anapambania ugali wake. Ni miongoni mwa wachezaji ambao watenda kwanza katika mechi hii ya leo. Mchezaji wa mwisho ambaye atakaa kama namba 9 ni Simon Msuva. Ni mchezaji ambaye ubora wake tunaujua, kashacheza Yanga Sports Club, kashacheza Wydad Casablanca, amepambana katika ligi mbalimbali barani Afrika na Uarabuni kiujumla. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye anaweza kaenda kuanza katika kikosi hiki cha leo.
Bana, mara baada ya tathmini yako kuelekea katika mchezo wa leo, tumalize na hili hapa. Unampa asilimia ngapi Kilimanjaro Stars lakini pia Zanzibar Heroes kupata ushindi katika mechi ya leo?
Yes, kwanza mimi imani yangu kabla sijakujibu, matokeo yote ya mechi yanapatikana na maandalizi mazuri ya ndani ya uwanja Kwenye mechi na kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwangu mimi, yoyote ambaye atakuwa kajiandaa vizuri nje ya uwanja na ndani ya uwanja anaenda kupata ushindi wa leo. Kabla mechi haijachezwa, mimi nawapa 50-50 kwa sababu wote wana timu nzuri. Zanzibar Heroes wana timu nzuri, Kilimanjaro Stars wana timu nzuri. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa na maandalizi mazuri ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja anakwenda kwa kidedea katika hii mechi ya leo.
Bwana, nikushukuru tena.
Asante.